Naam, muulizaji anasema ni dalili gani kwa wanaosoma bismillahi kwa sauti na wasiosoma kwa sauti katika sala? Na mwingine anasema, je, kusoma kwa sauti bismillah kuna makosa gani? Hasa mimi naona Surat al-Fatiha ina aya 7 na bismillah ndiyo aya ya kwanza. Sasa kwa nini hao wengine hawaisomi? Jawabu, tutachanganya masuala haya mawili. Wenye ilmu wameikhtilafiana kuhusiana na bismillah kuisoma katika sala, katika Surat al-Fatiha au sura nyinginezo. Sisi tutazungumzia kuhusu Surat al-Fatiha kwa sababu ndio inaonyesha swala limeelekezwa hapo. Wameikhtilafiana wenye ilmu namna ya kuisoma bismillah. Madhhabu ya Hanafi na madhhabu ya Hanbali wanaona kwamba isomwe bismillah kwa siri, sio kwa sauti, ikiwa ni sala ya siri au sala ya jahara ya kusomwa kwa sauti. Kwa hivyo wao hawaisomi bismillah kwa sauti, wanasoma alhamdulillah rabbil alamin kwa sauti katika sala ya jahara, lakini bismillah wanaisoma kisirisiri. Hii ndio kauli ya madhhab ya Kihanafi na madhhab ya Kihambali. Ama madhhab ya Kishafii, na ndio kauli ya madhhab ya Kibadhi, ni kwamba bismillah katika sala za jahara zinazosomwa kwa sauti isomwe kwa sauti. Ama sala za siri bila shaka itasomwa kisirisiri kama Qur'ani iliyobaki, lakini sala za jahara bismillah isomwe kwa jahara. Hiyo ndo kauli ya madhhabi ya Kishafii na madhhabi ya Kibadhi. Na pande zote mbili zina dalili ambazo zimetegemea. Na kabla ya hapo, madhhabu ya Kimaliki wao wanasema ni makruh kuisoma bismillah katika sala, yani katika Al-Fatiha kusoma bismillah wao wanasema ni makruh, au aghlab yao. Baadhi yao ndio wanasema ili kujitoa katika khilafu bora kuisoma bismillah. Kwa hiyo hizo ndio kauli za wenye ilmu kuhusiana na namna ya kuisoma bismillah katika sala wakati mtu anasoma Surat Al-Fatiha. Na kuhusiana na dalili, wanaosema isomwe kisiri wana riwaya wamezitegemea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasomi kwa sauti bismillahir rahmanir rahim, lakini anaanza na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana bismillah anasoma siri. Na wakataja kwamba vile vile katika masahaba makhulafa rashiduna wote, kuanzia Abubakar na Umar na Uthman na Ali na masahaba wengine wakubwa walikuwa hawasomi kwa jahara bismillah. Na upande wa pili vile vile wana riwaya ambazo wamezitegemea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kwa sauti bismillahir rahmanir rahim katika sala, na vile vile wale wale masahaba wakubwa wakiwemo hao al-Khulafa Rashidun Abu Bakar na Umar na Uthman, Ali pamoja na wengineo wametajwa kwamba walikuwa wakisoma kwa jahara. Kwa hivyo utaona hizi riwaya zinapingana, na kwa ajili hiyo pana khilafu kubwa baina ya wenye ilmu kuhusiana na swala hili, na wengine wamefika hata kuandika vitabu maalumu kwa ajili ya kulielezea swala hili la usomaji wa bismillah katika sala. Je, inasomwa kwa sauti au kisirisiri? Kwa hivyo kutokana na khilafu hii kubwa, ndio maulama wetu Sheikhna Al-Khalili hafidhahu Allah raa, mufti mkuu wa Omani, amesema kwamba maulama hawaku mkufurisha wala hakumfasikisha kusema kwamba ni fasik ameasi yule ambaye anafuata moja katika kauli hizi. Vile vile Sheikh Al-Qanubi kasema hivyo, bali kasema hata kusali nyuma ya anayefuata kauli yoyote katika hizi basi hapana neno, kwa maana hata ikiwa mtu anasoma kisirisiri bismillah unaweza kusali nyuma yake. Bali yeye kasema hata yule ambaye haisomi kabisa Kwa mfano hiyo madhhabi ya Kimalik kama tulivyosema, basi ikiwa haisomi kabisa bismillah pia inafaa kusali nyuma yake, hapana neno, kwa sababu anafuata kauli, hakukusudia yeye kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wao vile vile wanazo dalili zao ambazo wanazitegemea, ingawa kauli yenye nguvu kwa mujibu wa Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah na Sheikhna Al-Qanubi hafidhahullah wa ra'ah ni kwamba bismillah isomwe, tena isomwe kwa sauti. Kwa hivyo ni suala la khilafu baina ya wenye ilmu, na kwa hivyo wanaofuata kauli yoyote katika hizo hawaambiwi wamekosea, na hapana haja ya kukosoana katika suala ambalo lina nafasi ya kutofautiana kwa vile riwaya zimepingana. Hii inasema hivi na nyingine inasema kinyume chake. Kwa hiyo ni suala lililokuwa lina nafasi ya tofauti ndani yake. Anayefuata rai haifai kumkosoa mwenye kufuata rai nyingine. Wallahu a'lam.